Wanahabari na wananchi wa Songwe, habari ya asubuhi. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mungu kwa fursa nyingine ambayo nimepewa kuwepo katika viwanja hivi. Nakumbuka ni mwaka huu kama sikosei, mwezi wa tatu au wa pili, nilikuwa hapa hapa tena nikifanya kazi niliyomaliza kuifanya, lakini pia nikiwa na ziara ya kikazi katika mkoa wa Songwe. Leo tena nimerudi hapa, mshukuru Mungu kwa kupata fursa ya kuwa nanyi tena, na nyinyi pia niwashukuru kwa kualikwa na kuitikia wito kuja walau kushuhudia nini tunakwenda kufanya kama serikali awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wananchi, kwa kuzingatia migogoro mbalimbali ambayo imekuwepo, kama ambavyo kamishna amesema awali, tumekuwa na changamoto nyingi sana za migogoro katika maeneo mengi, japokuwa niwapongeze kwa mkoa wa Songwe, hamjawa na migogoro mingi kama ambavyo iko katika mikoa mingine, na niwaombe muendelee kuwa katika hali hiyo nzuri ambayo itafanya amani iendelee kutawala katika eneo lenu. Wizara ya Ardhi na Nyumba imekuwa ikifungua mabaraza maeneo mbalimbali, na nyinyi hapa mlikuwa mkihudumiwa na Baraza la Ardhi na Nyumba kutoka mkoa wa Mbeya, hata pale ambapo tayari mkoa ulikuwa umeanzishwa, lakini bado mlikuwa mnakwenda Mbeya kupata huduma hiyo. Lakini kwa sasa huduma hiyo inapatikana hapa hapa Songwe, na leo kuja kwangu ni kuja kurasmisha tu, kwa sababu tayari huduma ilishaanza kutolewa, lakini kwa sababu ilikuwa bado halijawekwa wazi sana tukajua, basi leo tutafanya kazi hiyo. Na tutambue kama mkoa wa Songwe tunazo wilaya nne nadhani, lakini baraza bado ni moja hili hili. Kwa hiyo bado uhitaji wa kuwa na mabaraza katika wilaya zingine nadhani ni wa muhimu sana. Taarifa nilizonazo, Momba walishakamilisha, Songwe kwenyewe wameshakamilisha, nadhani Ileje ndio bado. Lakini cha msingi hili baraza sasa litatumika kwa muda wakati tunaendelea. Kwa serikali ya awamu ya sita katika kutimiza azma ya kuwasogezea wananchi huduma, leo serikali kupitia Wizara ya Ardhi imeona ni muhimu sana kuanzisha baraza la wilaya hapa, baraza la ardhi la wilaya hapa Songwe, japokuwa linasimamia mkoa kwa sasa. Baraza hili sio tu litawarahisishia wananchi wa mkoa wa Songwe kupata huduma iliyo karibu, bali itasaidia pia kupunguza mlundikano wa mashauri uliopo katika baraza la ardhi na nyumba la baraza la Mbeya ambalo mmekuwa mkitegemea mkilitumia. Kwa hiyo tuna imani kesi zote zile ambazo pengine zilikuwa hazijafikiwa kwa Mbeya zitahamishiwa hapa sasa ili watu waweze kupata huduma hapa. Ndugu wananchi, mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya ni miongoni mwa vyombo vilivyoundwa chini ya kifungu namba 167 cha Sheria ya Ardhi sura namba 113 kwa ajili ya kusikiliza na kuamua mashauri yanayohusu migogoro inayotokana na matumizi ya ardhi nchini. Vile vile uanzishwaji wa mabaraza haya ya ardhi na nyumba ya wilaya unazingatia sheria ya Mahakama ya Ardhi sura namba 216 kifungu namba 22 kifungu kidogo cha kwanza. Mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya yamepewa jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya utatuzi wa migogoro ya ardhi kwa njia rafiki na shirikishi, na kifungu cha 26 cha sheria za mahakama ya utatuzi wa migogoro ya ardhi sura 216 kama nilivyosema kinadhihirisha ushirikishwaji wa jamii katika kushughulikia migogoro ya ardhi kwa kuhusisha wajumbe wa mabaraza na nyumba ambao wameteuliwa miongoni mwa wananchi wa wilaya lililopo baraza. Nina imani hapa tunao wazee wa baraza ambao wanamsaidia mwenyekiti ambao walitokana na ninyi wenyewe, na mpaka kuteuliwa kwa hao wajumbe huwa wanakuwa wamepitia kwenye mchakato mzuri ambao unakuwa tayari umewahusisha. Kwa hiyo viongozi wetu wa vyombo vya usalama huwa wanafanya uhakiki wa kuweza kuwapitia na kuangalia nyenendo zao katika jamii, tabia zao na weledi wao. Kwa hiyo tunaletewa majina hayo ambayo yanakuwa yamepitia mchakato wa kiwilaya, baadaye unakwenda kwenye mkoa rasi, wanaleta kule kwa mheshimiwa waziri, waziri anawateua. Na hapa wajumbe wenu ni sijui kama wamekuja hapa, kuna Fabian Mwaliego yupo eh? Ya, mzee wa heshima zake, Swalehe Simba, Kabisa Bibiana Mhosele, asante, na Sofia Shitindi. Sofia hayupo eh? Ana udhuru. Hao ndio wazee wa baraza kwa baraza letu hili la mkoa wa Songwe, na tuna imani wanafanya kazi nzuri, kwa sababu wangekuwa hawafanyi kazi nzuri kwa kipindi kifupi tu ambacho wameanza tayari tungeshapata malalamiko, lakini hatujapata mpaka leo. Kwa hiyo tuna imani wanafanya kazi yao nzuri. Nitoe rai tu kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kutoa kipaumbele wakati wa utoaji wa mapendekezo ya wajumbe wa mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya ili kumwezesha waziri mwenye dhamana kufanya uteuzi wa wajumbe hao. Manake kosa mkilifanya huku mkatuletea ambaye hana sifa nzuri, lawama tutazipata haraka. Kwa hiyo tuna imani kadri ambavyo mnaendelea, na kwa sasa baraza la Songwe bado tuna imani mkuu wa wilaya kama hatua hiyo haijafikiwa, basi na wewe utapata fursa nzuri ya kuwatambua wananchi wa kwako na sifa zao, weledi wao, lakini na namna ambavyo wanaishi na jamii, kiasi kwamba ni watu watakuwa wana busara zaidi katika kusimamia masuala haya. Kwa hiyo akishaletwa waziri akiwateua, basi tunaanza kazi hiyo. Na katika swala zima la mabaraza haya, hata kabla mabaraza kule hajazinduliwa, lengo la serikali ni kusogeza huduma. Kwa hiyo tukiweza kupata jengo na la ofisi ya baraza kwenye eneo husika, basi mwenyekiti wa baraza hapa, sio lazima mashauri ya Momba au mashauri ya Songwe yaje hapa. Kama kule wako tayari na wazee wamepatikana na wameapishwa, kwa hiyo ni jukumu lako kuhamisha ofisi yako, unakwenda kule unasikiliza mashauri. Kwa hiyo unakuwa umewasaidia wananchi wale kuwasogezea huduma. Kwa hiyo kama yakikamilika mabaraza hayo na wananchi wazee wale wakawa wamekula kiapo, basi ni jukumu la mwenyekiti kuwafata kule. Tusilazimike kuwaleta hapa wakati tayari kule wamekamilisha. Lengo letu tupate ofisi, vitendea kazi kule vitapelekwa ili mabaraza yale basi wananchi waweze kusikiliziwa kule kule. Kwa hiyo hili nalo linawezekana, kwa sababu natambua haya yote yanawezekana. Niwakumbushe pia kuwasilisha mapendekezo hayo mapema ili tuweze kukamilisha, na wahusika waliopendekezwa waweze kushika nyadhifa zao za kuwa wajumbe wa mabaraza ya wilaya kwa kipindi ambacho wanadhani ni miaka mitatu mitatu. Ndugu wananchi, wizara pia inapongeza uongozi wa mkoa wa Songwe kwa kuandaa na kutoa jengo ambalo linatumika kwa ajili ya shughuli za Baraza la Ardhi na Nyumba. Sisi kama wizara hatujengi. Kwa hiyo tunategemea halmashauri husika, wilaya husika na mkoa husika. Kwa hiyo tunapongeza sana na kuwashukuru viongozi wa mkoa wa Songwe kwa namna ambavyo waliona uhitaji na wakatoa jengo, na sasa kazi zinaendelea kufanyika hapa. Ndugu wananchi, migogoro inayotokana na matumizi ya ardhi imeendelea kuongezeka siku hadi siku. Napenda pia kuwaasa wananchi wa mkoa wa Songwe kutumia huduma ya Baraza la Ardhi na Nyumba linalokwenda kuzinduliwa leo na kufuata taratibu zote za utatuzi wa migogoro inayotokana na matumizi ya ardhi ili kupata ufumbuzi wa migogoro hiyo kwa mujibu wa sheria. Nadhani tusimalize tu kule pembeni alafu mwisho wa siku baadaye mtu akaja akalalamika. Pale unapoona kuna uhitaji wa kulishirikisha baraza, basi mje muweze kupata haki yenu vizuri. Wizara inayo jukumu la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora inayotolewa kwa weledi, uadilifu na kwa uharaka zaidi. Niwakumbushe watumishi wote wa mabaraza ya ardhi na hususan hapa tulipo kutimiza majukumu yenu kwa weledi na kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo itakayokuwa inatolewa ili kuboresha utoaji wa huduma na utatuzi wa migogoro itokanayo na matumizi ya ardhi. Niwaagize pia wenyeviti wote wa mabaraza kuhakikisha kwamba mashauri yanasikilizwa na kuisha kwa kipindi kifupi. Ikizidi sana isizidi miaka miwili. Shauri linapokaa miaka mingi kidogo, hata watu wengine wanakata tamaa. Kuna wengine anaanza kusikiliza shauri lake akiwa bado kijana mpaka anazeeka, hatima yake haijafikiwa. Kwa hiyo tuwaombe sana mabaraza haya yanayofunguliwa na kesi zinakuwa bado ziko chache, isingependeza kuona kesi inakaa zaidi ya miaka miwili. Ikiwezekana miezi 6, mwaka mmoja umemaliza. Na hata ukimaliza ndani ya mwezi mmoja hatutashangaa, kwa sababu kama ushahidi wote upo, una haraka gani? Una tatizo gani la kuweza kumaliza? Kwa hiyo ni waase viongozi Hasa wa baraza, wenye viti na wazee washauri, mmalize mashauri yenu haraka ili watu waweze kupata haki zao haraka. Na nitoe rai pia, pale ambapo unatakiwa kuhama kutoa baraza lako kwenda uwandani, kama kuna mgogoro wa mpaka, niombe sana asiwepo kati ya wale wanaoshtakiana wa kutoa usafiri kuwachukua kuwapeleka kule. Niombe wakuu wa wilaya wakishirikiana na wakurugenzi, mwenyekiti utapanga ratiba yako, peleka kwa mkuu wa wilaya, atashirikiana na mkurugenzi wake kuangalia ratiba yako, wakupe usafiri wa wewe na wazee wako, kama baraza hilo halina magari, kwa sababu kuna wengine mabaraza yao yana usafiri. Hatutapenda wale wanaoshtakiana mmoja wao atoe fadhila ya usafiri, kwa sababu baada ya hapo ndo mara nyingi wazee huwa wanashawishika, wanaona kwamba amekuwa ni msamaria mwema, kwa hiyo wanamlipa fadhila hata kama alikuwa hana haki ya kupata ushindi kwenye ile shauri lake. Kwa hiyo hatutapenda hiyo ifanyike. Popote pale ambapo itatokea mmoja wa washtaki anatoa huduma hiyo, wananchi tupate taarifa ili tuweze kuona namna gani ya kuweza kudhibiti hali hiyo, kwa sababu hapo ndipo chanzo cha kupoteza haki. Na wengine anawatoa kule, amekwenda mbali, anasema tupite hapa kidogo tupate chakula cha mchana, lakini lengo lake ni kurubuni wale wazee waweze kuona kwamba huyu ni mtu mwema sana, lakini yeye anatafuta kupata fadhila kwao waweze kumshauri vinginevyo mwenyekiti na kupindisha hali halisi. Hatuingilii maamuzi, lakini tunahitaji haki itendeke kwa mujibu wa taratibu. Nawaagiza wenye viti wote na watumishi katika mabaraza kuhakikisha kwamba wanatumia uzoefu wao kuwaelimisha wananchi kuhusu taratibu na umuhimu zinazopaswa kuzingatiwa katika uendeshaji wa mashauri yanayotokana na migogoro ya ardhi ili kuwarahisishia wanapofuatilia haki zao. Wakati mwingine wananchi wanahitaji kufungua mashauri lakini hajui aanzie wapi. Ni jukumu lako pia kama we mtumishi, mweleweshe tu, kwa sababu kumwelewesha anatakiwa afate njia ipi kwako ni rahisi zaidi, lakini ukimwacha baadaye akapata shida kidogo, nayo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo niwaombe sana, na yale mashauri yanayotakiwa wakati unasimamia ifanyike hivyo. Tusitumie loophole ya mtu kutojua taratibu alafu ukaona unamzungusha. Hapana, kwa sababu kwenye mabaraza yetu hayako wakati mwingine lazima tusibanwe sana na zile sheria, kwa sababu hapa sio mahakamani kwamba lazima taratibu zote zile za kisheria zizingatiwe. Ukienda mahakamani ukikosea kadosari kadogo tu imekula kwako, lakini hapa ni mahali ambapo kuna mashauriano, kuna namna ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo pia kuwaelimisha wananchi wetu waweze kupata haki zao. Ndugu wananchi, kwa kuzingatia umuhimu wa vyombo hivi vya kushughulikia migogoro itokanayo na matumizi ya ardhi, tunalo jukumu la kuvipatia vitendea kazi mabaraza yetu haya ili yaweze kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Tunatambua wazi kwamba mabaraza haya pia yanafanya kazi katika wakati mgumu. Kama hayana vitendea kazi vya kutosha, mwisho wa siku haki pia inachelewa. Kwa hiyo kama wizara tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawawezesha, kama ni vitendea kazi, kompyuta na vitendea kazi vingine ndani ya ofisi, shajara na vitu kama hivyo, lazima viwepo ili kuweza kurahisisha kazi zao. Kwa hiyo wizara yangu itaendelea kuyapatia mabaraza yote vitendea kazi ili kuhakikisha kwamba mabaraza hayo yanatoa huduma ya kutatua migogoro kwa ufanisi. Vivyo hivyo kwenye halmashauri zetu tunatambua mabaraza ya ardhi ya kata na yale ya wilaya yako chini ya mkurugenzi, lakini yamekuwa yakiachwa yakijiendesha kama vile hayana mwenyewe. Wale wanajipangia tozo wanazotaka wao. Leo hii mtu akienda kwenye kata fulani atatozwa labda 20,000, mwingine akija anatozwa 10,000, mwingine shilingi 50. Kwa hiyo hakuna ule usawa katika utozaji. Tutoe rai kwa wakurugenzi wahakikishe kwamba wanayaratibu mabaraza haya yanakuwa na tozo zinazolingana kutegemeana na hali halisi ya eneo husika. Wasiwaache wakajipangia tozo wanazotaka wao, mwisho wa siku ndipo hapo haki inakosekana. Lakini pia wahakikishe yanapata shajara kwa ajili ya kuendesha mashauri yao na wawaingize kwenye bajeti zao. Halmashauri nyingi wanaziacha hizi kamati za mabaraza kwenye kata na vijiji, wanajipangia wao wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana, kwa sababu huko ndiko kunakoanzia changamoto, na mwisho wa siku nakuta watu wanakata rufaa wengi kuja kwenye baraza. Hatukatai Mtu kutafuta haki kwenye baraza la wilaya, lakini tunahitaji haki itendeke kule chini ili kupunguza adha ya mtu kutoka kijijini kuja kumleta hapa wilayani. Wakiweza kuyasimamia hayo yatatusaidia. Nitoe rai kwa halmashauri zote nchini kuhuisha mabaraza yake ya kata na vijiji na kwa yale yaliyomaliza muda wake. Aidha, semina mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha wajumbe zifanyike ili kuwafahamisha majukumu yao kwa undani. Na wizara yangu kutumia ofisi ya msajili wa mabaraza ya ardhi, tuko tayari kusaidiana na halmashauri kuweza kutoa elimu. Tunatambua kuna wanasheria kwenye halmashauri wanaweza kushirikiana na msajili kuweza kutoa elimu ili wale watu waweze kuelewa vizuri na kufanya kazi zao vyema. Vile vile halmashauri nyingi zinatakiwa kuhakikisha kwamba mabaraza yote yanahuishwa na lisiwepo baraza hata moja ambalo liko nyuma. Kuondoa tozo wanazojiamulia wenyewe mbalimbali ili kuleta haki kwa wananchi. Wakati naelekea mwisho, niseme tu kwamba niwatakie wajumbe walioteuliwa kufanya kazi za baraza vyema katika baraza hili la Songwe kwa weledi ili kuepuka vishawishi vya rushwa na vinginevyo ili kujenga imani kwa jamii. Aidha, mkuu wa wilaya ahakikishe anakuwa kiungo cha karibu kuwawezesha wajumbe hao kutimiza majukumu yao na kutimiza majukumu yao vyema, na hasa wanapotakiwa kwenda uwandani kama nilivyosema. Mfumo wa mahakama unapofanya kazi zake unatakiwa pia kutenda kazi zake bila woga na bila kupendelea, na kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu zinahifadhiwa na kulindwa. Aidha, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 katika ibara yake ya 107 imebainisha kuwa mfumo wa mahakama ndiyo chombo pekee chenye uamuzi wa mwisho katika kutoa haki kwa Tanzania. Hivyo baraza wakati linapotoa haki lihakikishe haliegemei upande wowote na halicheleweshi maamuzi bila sababu za msingi. Na wakati linatoa maamuzi lisifungwe na kanuni za kiufundi kama nilivyosema. Kwenye mabaraza haya kuna wakati mwingine wale wadau wanaamua mwingine kuchukua wakili. Hatuzuii, ni haki yake kuchukua wakili. Lakini hayo ndio unaweza kukuta yanachukua muda mrefu, kwa sababu wakili anapokuwa na kazi kule kwenye mahakama lazima atoe kipaumbele kule na huku anaacha. Kwa hiyo unakuta kesi inaahirishwa, inaahirishwa, inaahirishwa. Mwisho wa siku inachukua muda mrefu. Kwa hiyo tuone tu namna gani tutaongozwa na weledi katika swala zima la kutenda haya. Mwisho kabisa, baada ya kumaliza kuzungumza masuala haya ya Baraza la Ardhi na Nyumba, nizungumzie swala la zoezi linaloendelea la urasimishaji ambalo kamishna amelizungumza. Niwaombe wanambozi, mkoa wa Mbozi wote kwa ujumla, upimaji wake uliofanyika hauzidi 2%. Mkoa wa Songwe kasi ya upimaji ni ndogo, maanake hatujawawezesha wananchi inavyostahili. Niwaombe watumishi wa Wizara ya Ardhi katika halmashauri zote 4 za mkoa chini ya kamishna msaidizi waongeze kasi. Nimewapongeza kule ndani kwa kuunda timu ya pamoja katika zoezi la upimaji. Tunahitaji kuwawezesha wananchi hawa kumiliki ardhi yao. Na unapopimiwa kwenye zoezi la urasimishaji linaloendelea, usiishiwe kuwekewa vigingi ukaridhika. Unachotakiwa uhakikishe umekamilisha mpaka umepata hati kama walivyopata hawa wengine. Vigingi peke yake havikusaidii. Ukishapata hati yako, kwanza una salama ya miliki yako, una uhakika wa miliki yako, lakini unaondoa migogoro kati yako na jirani yako. Lakini lingine, unaweza ukatumia hati hiyo kwa shughuli za kimaendeleo. Unaweza kwenda benki ukakopa, unaweza ukaweka dhamana. Ukiishiwa kuwekea vigingi, bado unakuwa hujafika kule ambako tunatarajia. Na kwa sababu pia tozo imepungua sana, kwa maana ya kwamba mwanzo tulikuwa tunatoza 2.5% kwa upimaji mpya, lakini urasimishaji ilikuwa 1%. Sasa hivi kuna GN imetoka 496 ya tarehe 30 mwezi wa 6 2021. Tumeshusha kabisa. Naomba tumpongeze na kumpigia makofi Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amewezesha tozo ile kushuka, kwa sababu tunatambua wengi walikuwa wanashindwa kuomba kumiliki. Sasa hivi ni 0.5% ya gharama ya eneo lako ndio unapata unatozwa katika swala zima la kumiliki. Kwenye kupima rate zinaweza zikawa sawa, 150,000, 100,000, kutegemeana na makubaliano.
Umilikishaji unatofautiana kutegemeana na ukubwa wa kiwanja, matumizi yake na mahali kiwanja kilipo. Kwa hiyo niwaombe sana katika hili tuendelee kutumia fursa hiyo ambayo sasa asilimia ya tozo ile wanasema yale malipo ya mbele, ile premium imeshuka, imekuwa 0.5%, ni ndogo sana. Sasa mkiendelea kulalamika tutashangaa, tutaona sasa hii kitu nadhani tu hamtaki kumiliki, hamtaki kuwa na usalama wa miliki zenu, hamtaki kumaliza migogoro. Lakini tayari awamu ya 6 imeliona hilo, imeshusha sana. Na hapo tutategemea Momba, Ileje, wapi hapa tunaita Songwe, Mbozi na Tunduma yenyewe ambayo iko Momba, kasi ya upimaji iwe kubwa sana kwa sababu kasi ya upimaji na umilikishaji iwe kubwa sana kwa sababu tayari punguzo limekuwa ni kubwa sana. Nimalizie kwa wadaiwa sugu wale. Kamishna amelizungumza, lakini niwaombe pale ambapo unaona huwezi kuilipa kwa mara moja ile tozo ya kodi ya pango la ardhi unayodaiwa, nenda kwa kamishna au nenda kwa yule mkuu wako wa idara kwenye halmashauri. Wewe omba tu uweze kulipa kidogo kidogo ndani ya mwaka wa fedha, ili mradi ndani ya mwaka wa fedha uweze kumaliza kodi yako. Hapa leo nyinyi fungueni hati zenu, angalia kile kipengele cha pili pale, ndio kinakutaka wewe ulipe kodi ya ardhi kila mwaka. Sidhani kama katika hizi tulizotoa, sidhani kama kuna ambaye ana kodi ya ardhi ya shilingi 50,000. Wako wenye 6,000, wenye 2,000, wenye 3,000. Hiyo leo naiona ni ndogo, lakini ukiilimbikiza, ukichajiwa na riba, gharama inakuwa kubwa. Kwa hiyo niwaombe sana, nikiwauliza hapo wote hakuna ambaye ana tozo kubwa unless labda anafanya kazi ya viwanda. Lakini kama ni makazi tu ni ndogo sana. Aliye na zaidi ya 20,000 anyoshe mkono. Nyingi ziko chini. 6,000, 2,000, 3,000. Uongo kweli? Lakini ukiacha ukailundika miaka miwili mitatu utaiona ni nyingi. Ni kipengele cha pili tu pale ukiangalia tena imeandikwa na wino mzito sana. Hiyo ndio unatakiwa kulipa kila mwaka. Mtashindwa kulipa hiyo? Mtashindwa? Yaani mpaka tuje tuuze mali yako kwa shilingi 6,000 kwa mwaka? Haiwezekani. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa kuwa mfano bora kwamba umeanza kulipa sasa endelea kulipa. Kila ikifika Julai 1 mpaka 30 Juni uwe umelipa. Lakini ukilipa Julai 1 mpaka Disemba unalipa bila riba. Ikifika tarehe 1 Januari mpaka Juni kuna kariba kadogo utatozwa. Sasa mimi niwaombe muendeleeni. Najua mwaka huu mtakuwa mnadaiwa. Mmelipa ya mwaka jana, sio? Mwaka huu mnadaiwa. Ukitoka hapa kalipe hiyo 2,000 ili uwe salama mpaka 2022. Tunaelewana eh? Sawa. Nimalizie sasa kwa kugawa vitendea kazi. Wizara ina taratibu ya kuziwezesha halmashauri zetu. Tunatambua mamlaka za upangaji ni halmashauri, lakini halmashauri mara nyingi zimekuwa zinajisahau, hazitengi bajeti kwa ajili ya kuwezesha maeneo. Ni halmashauri chache sana ambazo zinatenga hata pesa kwa ajili ya upimaji, lakini zinatenga pesa labda kwa ajili ya vitendea kazi. Lakini sisi kama wizara tumeona, kwa sababu kazi hii tunaifanya pamoja, kuhakikisha tunawawezesha halmashauri kuweza kufanya kazi zao vizuri. Kwa leo tagawa kompyuta zikasaidia wilaya ya Momba, Tunduma na Mbozi katika utekelezaji wao kwenye idara husika ya ardhi. Naomba sasa nimalizie kwa kusema baada ya kugawa hizo kompyuta nitakuwa tayari kuzindua baraza kwa maana ya kazi ambayo imenileta. Nashukuru, asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.